Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine ya kwanza ya mwaka huu. Kweli mwaka unaenda kwa speed. Fungua Biblia yako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mlango wa 18, mstari wa 44 mpaka 46. Wafalme wa Kwanza, naomba unisomee kuanzia mstari wa 44 mpaka 46, na tutafocus zaidi kwenye mstari wa 46.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tasoma tena kuanzia 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka akaingia Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo tulijifunza, ni Eliya baada ya kutangaza kwamba hakutakuwa kuna mvua mpaka kwa neno litokalo kwake, na nchi nzima ikaingia kwenye changamoto ya mvua, ya kutokuwa na mvua. Kwa hiyo njaa ikawa kubwa sana. Lakini baada ya muda mrefu kupita, Eliya huyo huyo akapanda kwa ajili ya kuomba ili mvua iweze kunyesha tena. Na akiwa juu ya mlima, Ahabu akawa amemfuata. Na Eliya baada ya kuomba na kuomba na kuomba, akaona kuna kawingu kadogo kamekaa kama mkono. Ikabidi amtume mjakazi wake. Akamwambia, mwambie Ahabu akimbie aondoke, maana muda si mrefu kuna mvua kubwa sana itanyesha, na hiyo mvua isije ikamzuia. Na Biblia inasema Ahabu kwa kutumia farasi na vyombo alivyonavyo akapanda, akaondoka, akakimbia kuelekea huo mji wa Israeli. Sasa nataka tusome huo mstari wa 46. Anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Kuna vitu vya muhimu sana hapa nataka tuviangalie.
ambavyo vitatusaidia sana tunapoanza huu mwaka mpya. Kitu cha kwanza ambacho Biblia inakiweka wazi, pamoja na mfalme kukimbia na kwenda mbele zaidi ya Eliya na Eliya kubakia mlimani, kitu kimoja Eliya alichobakiwa nacho ulikuwa ni mkono wa Bwana. Kitu kimoja ambacho utakihitaji sana mwaka huu ni kuwa na mkono wa Mungu. Naombeaga watu, mimi unaweza ukaninyang'anya vyote, lakini usininyang'anye neema. Neema ndio iliyoleta vyote. Mkono wa Mungu ndio kitu pekee alichokuwa nacho Eliya. Na Biblia ukiona imeandika, manake inakuonyesha umuhimu wa huo mkono wa Mungu uliokuwa juu ya Eliya. Manake ni nini? Manake ni lazima nyuma ya unachokifanya kuwe kuna nguvu isiyoonekanika ambayo hakuna anayeiona ila ipo. Na hiyo nguvu ya Mungu ndo tunaiita mkono wa Bwana. Lakini kuna kitu cha pili. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Namba 2 anasema hivi, akajikaza viuno. Baada ya mkono wa Mungu kuwa juu yake, hakuishia hapo. Kuna changamoto kubwa sana. Kuna watu wana mkono wa Mungu lakini hawajikazi viuno. Hakuna preparation. Kuna watu wanaomba sana, wanafunga sana, na Mungu anawaambia niko pamoja na nyinyi, alafu wanaishia hapo. Eliya akajikaza viuno, na nilikuelezea kwa nini alijikaza viuno. Nguo alizokuwa anazivaa zilikuwa kama kanzu. Kwa hiyo ili aweze kukimbia vizuri, ilikuwa ni lazima ajifunge hapa kiunoni. Kwa hiyo kumbe alijua atakimbia, na akijua atakimbia alifahamu sana, lazima niandae vazi langu kwa ajili ya kukimbia. Tunajua mwaka huu tutakimbia sana. Na kama tutakimbia, kwenye kampuni yako umeandaa nini? Kwenye kiuno chako umejifunga nini? Nilikuwa namwambia jana Pastor John, nikamwambia mzee, naenda likizo, nikirudi uende likizo, maana safari hii kazi tunayoenda kufanya hautapata mapumziko. Yaani lazima upumzike mwezi huu wa kwanza. Maana nini? Tunaanza kujifunga viunoni. Kama tunamwamini Mungu kwa spidi, tunajiandaaje na hiyo spidi? Kwa sababu to be honest, kwenye mwaka hakuna kinachobadilika, si ndio? Kwani jua limetokeza saa 7? Season inabadilika, afu sisi tunabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajifunga kwenye kiuno chake. Nilikuwa nasikiliza interview ya mtumishi wa Mungu aliyetoka kuhudumu. Akasema sisi mazoezi huwa tunafanya masaa 10. Kwa waliokuja kwenye mkesha wanaelewa, walianza na moto hapa. Imefika saa 9 jamaa ndo wanachemka. Watu wameacha step wanafanya tu hivi. Kumbe Nyuma ya yale masaa 4 waliosimama kuna masaa 10. Ukiangalia unashangaa performance ya masaa 4, lakini kuna maandalizi ya masaa 10. Akasema ukitupa lisali moja tumekuja kusalimia. Na utaona leo wametusalimia tu hapo. Lakini maandalizi nyuma yake yamewafanya wao kuwa bora. Mimi nakwambia kikawaida ungewapa watu wengine yale masaa 4, niweza wachague waimbe wasicheze au wacheze wasiimbe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyokuwa nasikiliza ile interview ilini challenge sana. Kumbe kuna juhudi za kufanyika kuwa best kwenye eneo Mungu alilokuitia. Pamoja na upako, sisi tukiwaangalia tunawapenda. Ukimwona jamaa anavyocheza unafurahia, lakini kumbe kuna 10 hours ambazo hizo sio za kuomba, ni za kuwajibika. Na kwa sababu hiyo imewatofautisha na waimbaji wengine. Na kwa sababu hiyo sisi tumewaona tukawaleta Tanzania kwa mara ya kwanza. Sasa unajiandaaje wewe kuwa the best kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuitia? Kila mtu kuna sehemu kaitiwa, wengine wana makampuni hapa, wengine wana viwanda, wengine wana mahospital. Unafanya nini kuwa the best? Tunajua mkono wa Mungu upo, assurance ya mkono wa Mungu kuwa juu yako, kwa sababu tu unakuja kusali hapa, mkono wa Mungu uko juu yako. Lakini kuna pati ya pili ambayo ni ya kwako wewe. Hata sisi watumishi tunawekeza. Siku moja nilikuwa naongea na katibu, akaniambia, Disciple G, akaniambia, hivi unafahamuje hivyo vitu ambavyo unafundisha? Nikamwambia njoo. Nikamwambia unaona hivi vitabu? Hiyo ndo bajeti yake. Ukitaka kufika huko, hebu anza na hivyo. Akasema, aisee, nitanunua vyote hivi. Nikamwambia si kuna wakati mwingine lazima ukubali kuacha moka ili ukue pale Mungu alipokuitia. Ukiona watu wanakucelebrate, lazima ujue kuwekeza kwenye hilo eneo. Umeitwa kwenye nini na unataka kuwa nani kwenye hilo eneo? Kuna siku moja alikuja nikampa kitabu nyumbani. Akasoma akashangaa. Akaniambia, baba naomba nikiazime. Nikamwambia hichi sikupi. Nitakupa siku shetani akiokoka. Alafu alivyoagiza vile vitabu akaviweka, nikamwambia, disciple, kuna watu waliniambia, nimwambia una hivyo vitabu wanaazima. Akasema hapana. Nikiwapa hivyo alafu wasikivipoteza itakuwaje kwaje? Sasa unataka kuwa nani kwenye hilo eneo? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, kuna wakati mwingine you feel proud kusema unasali reality. Yaani kusema tu unasali reality, you feel proud. Hausikii aibu. Hivi unajua kuna watu wanakaa na makanisa yao. Naambia unasali hapa, nilikuwaga pale lakini Mwaka huu tujifunge kwenye viuno vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Weka bidii, angalia kwenye hii engo una washindani kiasi gani, kuna kina Ahabu kwenye hili eneo, alafu weka mikakati ya kujifunga kiuno kwamba na mimi nitaenda na nitaenda zaidi yao. Kitu kingine ambacho kimetokea hapa, anasema akapiga mbio. Baada ya kujifunga tu viuno, akapiga mbio. Biblia haisemi ule mkono ukamfanya apige mbio. Kuna ishu ya kuanza jambo. Kuna ishu ya kuanza jambo. Nisikilize. Hakuna upako ambao unaweza kufanya kazi bila wewe kuanza kitu. Upako huo unatafuta sehemu ya kukaa. Kama una neno la kufanikiwa kwenye biashara, upako utasubiri uanze biashara. Na hata wakati unaanza hautaona dalili yoyote, lakini mkono wa Bwana upo kwa ajili yako.
Aliyeanza kukimbia alikuwa ni Elia. Na ninaamini alianza kwa spidi ndogo sana. Alianza kwa spidi ndogo sana. Hatua 5 za kwanza zilikuwa ni za Elia kabisa, before Holy Spirit akatake over. Sasa kuna sisi ambao mwaka jana tulimwamini tukaomba and we do nothing. Mwaka huu unaanza tena, tumeamini Mungu, tumeomba, mkono wa Mungu uko juu yetu, hatufanyi chochote, hatutaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwaka huu embu jilipue, mgeukie mwenzako mwambie jilipue. Sijasababisha uchochezi wa nini? Uchafuzi wa amani. Ujilipue kwa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kujilipua maana kile kilichoko ndani yako, kile ambacho haujawahi kukifanya lakini unajua kipo. Embu anza hatua ya kwanza. Nilikwambia kwenye mwaka mpya wewe ndio Elia wa kizazi chetu. Unajua hakuna kitu kilitupa faraja kama kwanza ripoti ya kumleta mtumishi wa Mungu ilikuja mwishoni. Nafikiri mwezi wa maandalizi yameanza mwezi wa 10. Na bajeti ilikuwa kubwa sana. Nikaja kanisani nikatangaza watu wenye makampuni, watu wenye biashara, hakuna kitu kimenitia moyo kama hicho. Wametokeza watu wenye makampuni wakawekeza hela. Wametokeza watu wenye biashara wakaweka hela. Kama tungekuwa tukufundishi mafanikio, watu wangetokea wapi? Kuwa na watu waliofanikiwa alafu wanaelewa kwa habari ya ufalme, kila kanisa linataka hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na wafanyabiashara ambao wanafanikiwa sana alafu wanarudi kuwekeza kwenye kanisa, alafu kanisa linabarikiwa kwa kile walichowekeza. Kila mchungaji anataka hicho. Mwakani nilikuwa naongea na wanakamati jana, nikamwambia challenge mlionayo mwakani tunaongeza South Africa au Nigeria, lazima twende zaidi ya hapa. Nikamwambia lazima twende zaidi ya hapa, manake bajeti yenu inaenda kuwa juu zaidi. Manake kikao chenu cha kwanza cha evaluation, cha kutafakari kwa habari ya mkesha, ndio kikao chenu cha kwanza cha kwanza kutafuta hiyo hela. Hiyo hela inatoka wapi? Inatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu mimi kukuombea, kukufundisha, ufanye, ufanikiwe, upate hela, ulete kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio principle yetu reality. Ndio maana nilikwambia kama upendi vitu vikubwa vikubwa huko kwenye kanisa umekosea. Yaani wewe kama unapenda vitu vidogo vidogo, kila kitu maisha yako unapenda kidogo kidogo, hata ukiwa your dream car ni ile ndogo kabisa, utashangaa unasali miezi mitatu alafu fahamu wako unabadilika. Unaanza kuwaza makubwa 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 makubwa, kwa sababu madhabahu yenyewe inafanya mambo hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi mmoja akanipigia akaniambia, umelipaje lipaje TV mbili? Nikamwambia ah. Akaniambia, mtumishi, umelipaje TV mbili zinaenda kwa wakati mmoja? Ni gharama kubwa sana kuarusha live. Ila mtumishi unapenda kutafuta makubwa. Nikamwambia tutafuti makubwa, ila makubwa yanatutafuta. Yanatutafuta, hata hatuhangaiki. Yanatufuata, hata tujitahidi vipi kujificha, yanakuja. Hatujalipa sisi kwenye hizo TV. Wametutafuta. Kwa nini wametutafuta? Kuna kitu wamekiona cha tofauti reality. Bidii na neema always inakutofautisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninaamini sana Januari hii leo tunapoenda kuomba mpaka Disemba kuna vitu vingi vitazalika katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kwenye ile peak, kwenye ile eneo ambalo Mungu kakuitia. Unapokuwa unakuja kanisani kwako, unajifunza kinachotokea kanisani kwako, unakihamisha kwenye maisha yako.
Kama ni engineer, kama ni mwalimu shuleni, chochote unajifunza kinachotokea kanisani, unakiweka kwenye sehemu yako. Naambia Mungu, na mimi nataka niwe hivyo hivyo, nataka nikimbie hivyo hivyo, nataka nitofautishwe hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu Biblia inasema Elia alipoanza kukimbia akakimbia zaidi, lakini ilimlazimu aanze. Kuna watu mtaanza na mtakimbia zaidi. Jana nilikuwa nimekaa nikatafakari, nikasema hii sitamani tu iwe kwa reality Dar es Salaam. Nataka inapofika mwisho wa mwaka kila reality itakapokuwepo kuwe kuna ukubwa huo huo wa hicho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo ifike sehemu Arusha wana mtumishi kutoka South Africa, Dar es Salaam tuna mtumishi labda kutoka Nigeria, Dodoma wana mtumishi kutoka Kongo. Kila eneo linafanya kwa ukubwa na hakuna kinachoshindikanika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu vyote vya kimungu ili vifanikiwe vinahitaji nini? Na fedha na mali ni za nani? Na Bwana yuko wapi? Kwa fedha ni za nani? Yes. Kama huyo Bwana tunayemzungumzia anayemiliki fedha na dhahabu yuko ndani, maana hizo fedha ni za kwetu. Tunakufundisha tu namna tuweze kuzimiliki. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaenda kufanya maombi maalum. Leo sije kufundisha, leo nimekuja kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza series wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunawekana sawa hapa. Geukie jirani yako, mwambie kaa sawa, ili tunapoenda kuanza mwaka Mungu akatufanikishe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Chukua sadaka yako ya shukrani ya mwezi. Una mengi sana ya mwaka huu. Amen. Yes. Mwaka huu tunataka tuka overspeed na barabara yetu haina matuta, haina kona. Ni njaa yetu na ni kiu yetu sana kuona mnafanikiwa kama waumini. Sana sana. And it's our prayer. Tunataka upako na tunataka na shekeli pia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaenda kumsihi Mungu. Kuna mwanetu mmoja wa online akasema, baba, nimeshindwa kuparticipate kwenye hili la mkesha, lakini jambo moja tu ambalo ninaenda kulifanya, nataka kabla wageni hawajaondoka nitadhamini watu 30 wataenda Mikumi kula na kila kitu, yote bili yangu. Kwa kesho wageni wetu wanaelekea Mikumi. Bwana Yesu asifiwe. They are going to enjoy there. Kwa sababu kuna mtoto yuko pale kwenye hicho kipengele cha utalii. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuna watu ni ma IT wamejitoa, wanasaidia sisi website zetu na kila kitu. Wewe unafanya nini kwa ajili ya ufalme? Hii ni challenge ambayo nataka kukupa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye hicho Mungu alichokupa unafanya nini? Na hakuna mtu asiyeweza kufanya chochote kwa ajili ya ufalme. Kuna watu wanakujaga tu asubuhi, anafagia, hana kazi bado, hajapata chochote, lakini atakusema atakuja asubuhi atasaidia kufagia carpet. He's doing something for the kingdom. Kwenye huko kufanikiwa kwako kwenye hiyo eneo, Mungu akuamini vipi? Tuna madaktari humu ndani kwenye Arena of Liberty, siku zote walilala kule kuhakikisha any emergency ikitokea wako. Siku tatu zote wameacha vyote, wamekaa kule as their offering kwa profession ambao Mungu amewapa. Mwaka huu shiriki kwenye shughuli za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Be part of it. Uliza watu wa media, uliza kuna chochote naweza kufanya. Angalia udhaifu uliopo, angalia opportunity ambacho, fanya chochote.
Amen. Amen. Tunaenda kumsihi Mungu. Tutaenda kuomba, alafu tutaenda kuachilia matamko kwenye maisha yako, alafu tutaenda kumtolea Mungu sadaka. Usinipite Mwokozi.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite kiti chako cha rehema
Kiti chako cha rehema
nakitazama.
nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe.
One more time, kiti chako cha rehema asubuhi ya leo Bwana,
Kiti chako cha rehema nakitazama,
na magoti yangu napiga pale,
magoti napiga
nisamehe. Sema Yesu, Yesu, tunakuita usiyeshindwa, unisikie unapozuru wengine, unapogusa wengine, nami Bwana hii ni haja ya moyo wangu Yesu, unisikie, ninapaza sauti mbele zako unapo ninaomba.
Ukiwa umefunika macho yako na umeshika sadaka yako, utafuatiliza ya maneno nitakayoenda kukuongoza. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako nikiwa nimeshika sadaka yangu, nikiwa nimeshika sadaka yangu kama sadaka yangu ya shukrani ya mwezi, ya shukrani ya mwezi, ya shukrani ya mwezi, ya shukrani ya mwezi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila ninachoenda kukifanya ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, ndani ya mwaka huu, ukajidhihirishe, ukajidhihirishe kama neno lako uliloliachia juu ya hii madhabahu kwa habari ya unlimited speed, nikakimbie, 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 nikakimbie. E Bwana, ninajua, ninajua Ndani ya hiyo barabara kuna wengi wanaokimbia, kuna wengi wanaokimbia. Tofauti yao na mimi, mimi nina mkono wako juu, mimi nina mkono wako juu, mimi nina mkono wako juu, mimi nina mkono wako juu. Nitakimbia zaidi ya Ahabu, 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 kuifikia ile hatima ambayo Bwana umeniitia, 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 ambayo Bwana umeniitia. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kile nilichoogopa kukifanya mwaka uliopita, kile kilichonifanya niwe na hofu mwaka uliopita, mwaka huu Bwana, mwaka huu Bwana, nikakimbie, nikakimbie. Ninajifunga kwenye viuno vyangu, kwenye viuno vyangu, na kuanzia mwanzoni ninaanza hatua ya kwanza, ninaanza hatua ya kwanza, ili kwenye ya pili ukanichukue, ukanichukue, ukanichukue. Hata kama ni kwenye ajira, hata kama ni kwenye ajira, nitakimbia kufika juu, nitakimbia kufika juu. Promotion zitafuatana, promotion zitafuatana. Washindani wangu hawataweza kusimama, maana juu yangu nina mkono, nina mkono wako, nina mkono wako, nina mkono wako, nina mkono wako juu yangu, nina mkono wako, nina mkono wako. Kuanzia leo hii, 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 ukiwa ni mwezi wa kwanza, ukiwa ni mwezi wa kwanza, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, niko tayari Bwana. Kushindwa sio sehemu yangu, kukwama sio sehemu yangu, kushindwa sio sehemu yangu, kukwama sio sehemu yangu. Ninakupa dakika chache, nenda mbele za Bwana. Nenda mwambie kwa maneno yako, kwa kinywa chako, mwambie Mungu kwa kile ambacho unakitamani kwenye hii season mpya. Mwambie Mungu spidi ielekee wapi? Unataka kitu gani ambacho unataka kiende kwa spidi? Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Yes, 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 yes. Reje teke sataya barakataya. Roko zetaramando jebrokotea. Ledo zata ya zoko. Lekratasa. Nataka uombe, sema, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Maana muda si mrefu tunaenda kuachilia matamko juu yako. Tunaenda kutamka kuachilia matamko juu yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuelekeza maombi yako kwenye maeneo ambayo unatamani kwenye mwaka wa 2022. Usiende kwa kutembea kama mwaka uliopita. Usiende kwa anguko kama mwaka uliopita. Usiende kwa kusuasua kama mwaka uliopita. Rokoshikatakarabazia. Mungu ni Mungu anayeheshimu mwanzo. Mungu ni Mungu anayeheshimu mwanzo. Mungu ni Mungu anayeangalia mwanzo mwishoni. Inua sauti yako mbele za Bwana. Karaboshi katarabo zakaradaya. Kori katarabashikarobo sitaradia. Hatuitazami jana, tunaitazama leo. Hatuiangalii jana, jana imepita na ya kwake. Tunaangalia leo katika Januari hii mpaka Disemba. Rokotakatekatarabasita. Rokotia rabosa rikoikaya korimanda rabosoko takabosa rikoya bosha rade kitakarade korabasika takaradia Kori mandarabosita radia. Ule mkono wa Bwana, ule mkono wa Bwana, ule mkono wa Bwana. Mondo korobo shitaradia. Elia alikuwa chini ya mkono wa Bwana. Elia aliangukia chini ya mkono wa Bwana. Hebu omba ndani ya mwaka huu karabashataradia ya kwamba mkono wa Bwana usiondoke kwako, ile neema na ule mkono wa Bwana usiondoke kwako. Hebu omba kwa habari ya mwaka huu kwamba ule mkono wa Bwana utakao kuwezesha Januari mpaka Disemba kutenda yaliyo makuu, kutembea katika makuu, kutembea katika makubwa. Raboshakatakabosa rabashikarabosoko rababababashikaraba korimanda radia. Omba huo mkono wa Bwana ukupeleke kwa kasi ifayo, ukupeleke kwa kasi ifayo. Omba huo mkono wa Bwana, omba huo mkono wa Bwana uende na wewe, uende na wewe. Karabashikatorobo sata. Omba ndani ya mwaka huu kwenye maeneo ambayo ni lazima ujikaze kiuno, lazima vikaze viuno vyako, lazima viuno vyako vikazwe ili uweze kukimbia, ili uweze kukimbia, ili uweze kupita mbele ya heri. Porabashakatakaba rababashikarabosakata rakotakabosa ramondo koria rabashakarabosa rabaseketekate ramashokotakabosako ramandarabashakaria ili 2022 karabashakoroko sikapo ramanda rabashikatakabosata korimanda raboshokoria rabosa kotakaya raboshi karabosa rabosa koyama mando korimanda rabaya. Inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako mbele za Bwana. Karabashakatakabosakadia. Inua sauti yako mbele za Bwana. Warabashakatakabo karabashakatakabosata, ya kwamba ndani ya mwaka huu hata kule ambako macho yako hayajaona, mwaka huu ukaone kwa haraka na ukachukue hatua kwa haraka. Hata kule ambako raboshaka karabashata. Una picha gani ndani yako? Una picha gani ndani yako? Una picha ndani yako? Una picha gani ndani yako? Picha ambayo itakayokufungulia njia, picha ambayo unapoiweka chini ya mkono wa Bwana kuna vitu vitabadilika, kuna vitu vitabadilika. Raposakaka ramasoko kakaba raboshakakakaka raboko rabashaka rabasa. Alipokutoa ni mbali na amekuingiza katika mwaka mwingine, mwaka wenye siku zaidi ya 300. Rabashaka kabosaka raboshoko rabashaka raba rabashaka rabashika rabo. Iwe ni mwezi wako wa kwanza, mwezi wako wa pili, mwezi wako wa tatu, mwezi wako wa nne, mwezi wako wa tano, mwezi wako wa sita, mwezi wako wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, pasikosekanike kwako mpaka mwisho wa mwezi wa 12. Eneo lako rabashaka kakaraba raboshoko rabashikara robo korobo shakarabo ramando robo sanda rabo shakarabashika karabashoko rokosa ramando roko shikarabo. Yako maeneo ambayo ni ya kwako mwaka huu, yako maeneo ambayo ni ya kwako mwaka huu, yako maeneo ambayo ni ya kwako mwaka huu, ambako mbegu yako ikiachilia lazima itamea. Hebu paza sauti yako, oh, mchana wa leo mbele ya uso wa Bwana. Rabosha kakarabashako. Endelea kuomba mbele za Bwana. Endelea kuinua sauti yako mbele za Bwana.
Kuna mahali miaka yote mvua haijawahi kunyesha. Kuna mahali kwa neno lako vitu vilisimama na Mungu alivisimamisha kwa kusudi. Kuna mahali kuna vitu vilisimama na Mungu alivisimamisha kwa kusudi. Lakini mwaka wa 2022 huu ndio mwaka wako wa Mungu kukuthibitisha, Mungu kukupa heshima. Inua sauti yako, kwa sababu ya kwa neno lako mvua itanyesha, vitu vitabadilika na utakimbia, utakimbia,
Rakarabosaka, raboshikarabosa, raboshikarabo, rabosaka kakayabasika. Inua sauti yako, inua sauti yako mbele za Bwana. Inua hiyo sauti mbele za Bwana. Inua hiyo sauti mbele ya Bwana. Inua hiyo sauti yako mbele za Bwana. Inua hiyo sauti yako mbele za Bwana. Inua hiyo sauti yako mbele za Bwana. Inua hiyo sauti mbele za Bwana. Inua hiyo sauti mbele ya Bwana. Inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. Inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. Inua hiyo sauti, inua hiyo sauti. Rikosoko rikatarabasita. Rikoroboshita rabasita. Rokoshikatarabazia. Rokotika masika yabosa. Rikotorobosita radiabosa. Korika rabojiki rikorobozia. Rokojika raboza. Rabojikikira. Rikozikaya. Rabojikia. Rabozikiti. Rikoza. Rabozikia. Rikabojika rabosita. Hebu hapo ulipo nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Na sisi kwa mamlaka ya kikuhani ambayo Mungu ametuamini akatupa juu ya hii madhabahu, tunatamka mwaka huu wa 2022 Mungu akakupe sauti. Mungu akakupe sauti. Mungu akakupe sauti. Mungu akakupe sauti yenye mamlaka, sauti yenye utisho kuliko miaka yote uliyowahi kuishi katika hii dunia. Mungu akakupe neno kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo mfalme akalipokea neno lako. Ofisini kwako neno lako likapokelewe. Wenye kupandishwa vyeo kwa neno lako kainuke. Kwenye biashara kwa neno lako biashara ikabadilike. Walioajiliwa kwa neno lako wakajue nguvu iliyoko ndani yako. Wale ambao bado hawajaanza biashara, kwa neno hili nenda kaanze. Sauti yako ikathibitike. Sauti yako ikasikike kwenye kila eneo. Wale ambao wameitwa kwenye uongozi mwaka huu wa 2022, usiingie kwenye uchaguzi wowote na ukashindwa. Kwenye kila chaguzi ukaingia na ukatoke shujaa. Mungu mwaka huu akalisafishe jina lako. Jina lako likasafishwe. Jina lako likasafishwe. Jina lako likasafishwe. Mungu akalitangaze mwenyewe jina lako. Mungu akalitangaze mwenyewe jina lako. Mwaka huu ukaweke signature yako ya ushindi. Ninaona watu wakisaini mikataba mwaka huu. Ninaona watu wakisaini mikataba ya kazi. Ninaona watu wakisaini mikataba ya kazi. Ninaona watu wanasaini mikataba ya project kubwa. Ukasaini mikataba. Wale wenye project, nenda ukasaini mikataba ya hiyo miradi. Miradi kakufuate. Miradi kakufuate. Wafanya biashara miradi kawafuate. Wenye makampuni miradi kawafuate. Miradi ya kimataifa, miradi ya kitaifa, ukaaminiwe kwenye mioyo yao. Ukaaminiwe kwenye mioyo yao. Mungu kupitia hiyo sadaka akageuze kila moyo uliokusahau. Popote ambako watu wanajua una nguvu ya kufanya jambo, una uwezo wa kuwasilisha jambo, lakini kuna giza lilikuwa limewekwa kwa hao watu, walikuwa hawakukumbuki. Ninatangaza kwa mamlaka ya kikuhani, ninatangaza kwa mamlaka ya kikuhani, mioyo yao ikafunguke popote walipo.
Walioko nje ya nchi hii mioyo yao ikafunguke. Walioko ndani ya nchi hii mioyo yao ikafunguke. Jina lako likapite kwenye nafsi zao. Jina lako likapite kwenye nafsi zao. Email yako ikapite kwao. Ukakumbukwe. 2022 ukakumbukwe. Mungu akaliimarisha agano lake na wewe. Palipo na agano kuna ahadi, na palipo na ahadi kuna kiapo. Kila kiapo na kila ahadi na kila agano la Mungu kwa ajili yako katika shamba hili kubwa la 2022, kwa kuwa hakuna agano lisilobeba ishara, kwa kuwa hakuna agano lisilobeba ishara. Kila utakapokimbia kwa kasi, kimbia ukiacha ishara. Ishara ziambatane na wewe. Ishara ziambatane na wewe. Ishara ziambatane na wewe. Mwaka huu Mungu akupeleke kwenye kisima chako. Haijalishi walifukia visima vyako vyote, lakini mwaka huu ukachimbe kisima kwa kasi kitakachotoa maji ya baraka kwako. Maji ya baraka kwako. Kila mlango uliogonga hawakuufungua au wamechelewa kufungua huo mlango, Mungu akakupe njia katikati ya huo ukuta. Mungu akakupitishe katikati ya hilo jengo. Mungu akakupitishe katikati ya hilo jengo. Mungu akakuvalishe vazi la neema mwaka huu, akakutofautishe kwa vazi la neema. Miguu yako ikaongoze njia ifaayo. Hakuna bonde mbele yako, hakuna mlima mbele yako. Panda paka kileleni sasa, panda paka kileleni sasa.
Nyosha mkono wako, funika macho yako juu. Wakati Pastor John anasema kwa habari ya visima vilivyofunuka, I saw something. Nikaona ni kama shamba kubwa limejaa miti. Lakini nilipokuwa nazidi kuangalia lile shamba, nikaona ardhi inafunguka, alafu nikaona miti inachipuka kutoka chini na ikawa mikubwa kuliko ile miti ya kwanza. Nisikilize. Nilikuwa najaribu kuelewa, nikajua, nikaelewa manake kuna watu Mungu anaenda kuwainua from the scratch. Katikati ya wengi wanavyovifanya, ila wanaenda kuwa juu zaidi. Na hatuwezi kuona hii vision kama watu hawako katikati yetu. So kuna miti ambayo ni kama mbegu sasa hivi iko chini ya ardhi, lakini Mungu hataruhusu ufukiwe. This year and this season you are going to rise higher kwa spidi ambayo haitakuwa ya kawaida. Hebu nyosha mikono yako afu tulia kimya. Let allow this anointing. Tuachilie upako, ufukue hizo mbegu, iukuze hiyo miti katikati ya wengi, ukaonekanike wewe katikati ya wengi. Ni shamba lililokuwa na miti mingi, lakini katikati Mungu ukatuinulie magiant katika hili kanisa. Ukatuinulia magiant katika hili kanisa. Ukatuinulia magiant katika hili kanisa. Katikati ya wengi akainuke mmoja atakayeonekanika ndani ya hili kanisa. Ukatuinulia magiant katika hili kanisa. Ninaachilia upako wa speed popote na chochote wanachokifanya, katikati ya wengi wanaofanya, katikati ya ushindani walionao, ninaachilia mafuta ya kumtofautisha, mafuta ya kumtofautisha. Kwenye familia ya kina Yusufu walikuwa 12, lakini Yusufu alikuwa ni mmoja. Ninaachilia mafuta kwako wewe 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 mmoja. Yes, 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 yes. This year, this year, this season. This year, this season. Yes, yes, yes. Ukawe peke yako, ukaonekanike, ukaonekanike, ukatofautishwe, ukatofautishwe, ukatofautishwe kwenye hicho unachokifanya, kwenye hicho unachokifanya, kwenye hicho unachokifanya, kwenye hicho unachokifanya. Kama mbuyu unavyoonekanika katikati ya miti mingi, ukawe ni mbuyu katikati ya miti mingi iliyokuzunguka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai.
Kuna watu majina yao yatakuwa katikati ya miongoni ya watu watakaofahamika juu ya nchi. Yes. Na hautaweza kuzuia. Katika hilo linalolifanya litaonekanika katika nchi. Litaonekanika katika nchi. Wakiita bora kwenye nchi, kwenye hilo eneo, na wewe utakuwa ni mmoja wao. Wako katikati hapa. Wako katikati hapa. Wako katikati hapa. Wako katikati hapa. Wakiita wafanyabiashara level ya nchi, utakuwa mmoja wapo. Wakiita watumishi level ya nchi, utakuwa mmoja wapo. Wakiita waimbaji level ya nchi, utakuwa mmoja wapo. Wakiitwa madaktari, kila profession, utakuwa mmoja wao. Utakuwa mmoja wao. Utakuwa mmoja wao. Utakuwa mmoja wao. Sema asante Bwana. Asante Bwana. Ninapokea kwa imani. Kwa imani. Kuanzia leo hii ninajifunga viuno vyangu na ninaanza mbio kuelekea kwenye hatima. Mkono wako ukawe na mimi kuanzia leo hii katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.